Huu ndio wakati Desmond Tutu aliyoutaja kuwa mzuri zaidi maishani mwake. Februari 11, 1990, siku ambayo Nelson Mandela aliachiwa huru kutoka gerezani. Mpiganiaji uhuru na mchungaji walioungana kupinga ubaguzi wa rangi.
We were intent on creating
Tulikuwa tumedhamiria kuunda, kujenga aina mpya ya jamii, jamii yenye huruma, inayojali.
caring.
Tangu miaka ya 1940, ubaguzi wa rangi ulikuwa umegeuka kanuni ya taifa la Afrika Kusini, utawala wa kikatili ambamo wazungu wachache waliwakandamiza weusi walio wengi. Wakati huo Desmond Tutu alifanya kazi kama mwalimu, lakini baadaye alijiunga na kanisa la Anglikana na kuwa mchungaji akihubiri dhidi ya ukandamizaji wa Afrika Kusini weusi. Alitoa wito wa upinzani wa amani na muda si mrefu akawa msemaji muhimu zaidi wa vuguvugu la kupinga ubaguzi.
If you think you can stop us from becoming free,
Kama unadhani unaweza kutuzuia kuwa huru, utakanyagwa. Mfumo unajaribu kila unaloweza kutusambaratisha, lakini hautofanikiwa. Mungu yupo upande wetu.
succeed. God is on our side.
Nje ya Afrika Kusini, Tutu alipata kutambuliwa pakubwa kwa ujasiri wake. Mnamo mwaka 1984 alishinda tuzo ya amani ya Nobel. Tutu alikuwa mwiba kwa serikali ya kibaguzi ya taifa hilo, lakini umaarufu wake pia ulimkinga. Mnamo mwaka 1985 kanisa la Kianglikana lilimchagua kuwa askofu wa Johannesburg na baadaye askofu wa Cape Town. Baada ya kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi, ilikuja hatua nyingine kuelekea siasa chini ya rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini. Nelson Mandela alimuomba rafiki yake Desmond Tutu kuongoza tume ya ukweli na maridhiano. Kwa miezi kadhaa, Tutu alisikiliza miungamo ya wakosaji na maelezo ya wahanga, mara nyingi akionyesha kuguswa na kuzidiwa na hisia kutokana nayo. Baadaye, Mandela alimshukuru akisema Tutu aliilinda Afrika Kusini dhidi ya chuki na kisasi.
The way you accompanied our people on the long
Namna ulivyowasindikiza watu wetu kwenye njia ndefu ya uhuru imesaidia kukuza heshima kwa maisha na haki za binadamu bila kujali rangi, dini, jinsia au umri.
foster respect for life and human rights, irrespective of color, religion, gender or age.
Baada ya kukamilika kwa muhula kama askofu, Tutu alisafiri duniani akitumia umaarufu wake kupigia chapuo haki za binadamu na ulinzi wa mazingira na kupambana dhidi ya ubaguzi. Wakati wote hakupoteza haiba yake ya ucheshi. Machoni mwa wengi alikuwa mtulivu na mwenye kucheka mara zote. Baadaye alijenga urafiki na kiongozi mwingine wa kidini, Dalai Lama. Mikutano kati ya wawili hao mara zote ilikuwa ya ucheshi.
You see, he's not listening.
I will not listen.
Behave like a holy man.
Desmond Tutu aliwahi kusema kwamba dhuluma na ukandamizaji havitashinda, na hivyo ndivyo anavyokumbukwa kama shujaa katika mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi na utengano na kwa ajili ya haki.
He's going to miss you. Thank you very much. Thank you.